Ngoja Mungu kwa haki na kweli. Kuna vitu Mungu anataka kukupatia, lakini give God more time. Give God more time. Kuna vitu Mungu atakupatia tu. Kuna vitu Mungu atakupatia, but ujifunze kupatia Bwana nafasi katika maisha yako. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Wahibrania, Hebrew chapter 6 verse 14. Mungu anaongea na Abrahamu, anamwambia Abrahamu, nitakubariki na mtoto. Nitakubariki na mtoto. Ukiangalia maisha ya Abrahamu, tangu Mungu amwahidi atampatia mtoto, ilichukua muda. Na kufundishanga na story yangu, Mungu aliambia ataniponya, lakini yeye kuniponya, it took time for God to heal me. Mungu aliniambia nilipokuwa mgonjwa, nilianza na maradhi ya moyo, heart disorder. Nilianza na maradhi ya moyo na tukaanza matibabu. Nikawa nangojea Mungu, kwa maana Mungu akisema amesema. Akaniambia ataniponya, na kukawa na watu wengi wana confirm my healing. Lakini ikakubidi sasa Mungu kuniponya katika hali za maradhi za moyo, nikajikuta niko na shida za figo tena. Sasa nikawa niko na ugonjwa mara mbili kwenye mwili, niko na shida za moyo na niko na maradhi ya figo. Sasa figo, miguu ikaanza kufura, miguu ikaanza kufura yenyewe, kwa maana damu haitembei kwenye mwili vizuri, oxygen haitembei. Nataka nikufunze kitu kwa sababu nataka ujue kwamba Mungu yuko, lakini Mungu anafanya kazi na mipangilio ya kwake. He does things at his own program. Miguu ikaanza kufura, na wakati ilianza kufura, tumbo yangu ikaanza kuwa kubwa kama tumbo ya mama mzito, nikawa sasa hata sivai nguo. Katika hiyo hali ya kunywa madawa, nikaanza kuchipuka mwili mzima. Nikaanza sasa kuoza nikiwa uhai. Nikaanza kutoka vidonda kila mahali, nikaja nikawa kipofu, partial blind. Nikaja nikapitia haya yote. Mwili wangu sasa ikakuwa I cannot grow again. Nikakuwa sasa hata ni mkubwa sasa. Nikawa sasa siwezi nikakua, kwa maana kamwili kamekuwa kadogo, kwa sababu mtu akigonjeka mwili unakosa kukua. Sasa tunaongea baada ya miaka inasonga. Nikashindwa, Mungu alisema ataniponya. Huyu Mungu alisema ataponya moyo ama figo ama macho ama ngozi ama nini. But at the end of the day, miracle working God, he did it what he promised. Na ndio maana Pastor Cairo amesimama hapa akiwa Mungu alimpatia figo mpya na moyo mpya na akaregesha ngozi yake. Maandiko inasema ya kwamba I will certainly bless you and I will greatly multiply you. Mungu anamwambia Abrahamu, usitie shaka. The word certain means assurance. Na kuhakikishia kwamba wewe mzee nitakubariki. Na si kukubariki tu, mimi nitakuongeza. Nitakuongeza. Na sasa hizo Mungu anaongea na Abrahamu, unajua Mungu akiongea ameongea. Maana kwa Mungu yote inawezekana. Na ndio maana Abrahamu anaitwa baba wetu wa imani. Na sijui nani ndani ya moyo wake anasikia kwamba kuna hakikisho kwamba kuna kitu Mungu amepanga kutenda, lakini hii mambo imekawia. Na shetani ni muongo. The devil will always take you, the devil will distract you. He will distract you from waiting upon God. Mimi najua kuna watu wamegojea Mungu. There are people who are really patiently waiting upon God. Akamwambia Abrahamu, kwa hakika nitakubariki na I will greatly multiply you. Verse 15. Huyu ni Mungu. Sasa nataka uangalie jinsi Mungu anavyosema. Anasema, and so after he had patiently endured. He has patiently, kuna kungoja katika Uchungu. There is pain. You can just imagine the kind of mockery. Wale watu waliokuwa na mock Abraham walikuwa wanamchekelea kamzee, huyu Mungu wako kwani atakuja lini? Kulikuwa kulipa gharama ya kungojea. Anasema after he had patiently endured, alipogojea kwa kuvumilia. Ushaifika mahali ukagojea mtu akapitisha 1 hour, ukavumilia, ukavumilia. Ushaenda kwa traffic ikakushika, ukagojea jam ifunguke, ukiwa bado unavumilia, unaangalia masaa, unazima gari, unasikia ni kama utalia, unasikia ni kama utatoka. Madereva kama sisi tunatoka, tunaangalia imefika wapi, tuna stretch, tunarudi, unasema sasa mtaambia mkubwa namna gani hii itapitwa na masaa. Kuna kule kuvumilia. Lakini kuna mtu akiona jam ni kubwa, instead ya kuvumilia anaamua wacha nirudi kwa nyumba nikalale, ama wacha tu. Unasikianga kunyongoa. Watu wa matatu wananga kuvumilia, kakishikana hapa wanasema stage ya mwisho ni hapa, na hapa kwa ambao wanasema Dandora mbao, wanaanzia hapa, hawavumilii kufika raunda. Sasa mambo ya Mungu, we need to wait upon God. Tunapozidi kugoja Mungu, nilikwambia kuna vitu viwili vinafanya Mungu akuwe Mungu. There are two things that validate God. Number one, God cannot lie. Mungu hawezi akadanganya. And because he's the God of yesterday, today and forever, that makes him God. He is eternal Father. He is eternal Father, the Alpha and Omega. Yeye hajawahi badilika. Yeye hajawahi badilika. And the second thing that God cannot change, hawezi akadanganya, he cannot lie and he cannot change. Hao ndiyo mambo mawili yanafanya Mungu akawa Mungu. Maandiko inasema kuna watu walichekelea Abrahamu, kuna mtu alichekelea mke wake. Wacha nikwambie mpendwa, you must learn how to accommodate mockery around you. Watu wa kukudharau, kukuchekelea hawataondoka. Hawataondoka. Kuna mtu tu anapitanga na kuuliza, kwani hakujawahi endelea vizuri? Kwani hakujawahi? Wanagoja tu wakiwa wanakukejeli, wakiwa wanakuchekelea. But you must learn to stand up to the last point. Let me nikwambia, our faith, imani yetu itakuwa. Our faith can only grow as long we wait on God. Imani yako tu, your faith can mature. If I want to know a man of faith and a woman of faith, if I want to know mtu ambaye ni wa imani, nitakuonyesha mtu ambaye amejifunza kugojea Mungu. What is waiting upon God? It is remaining in one position without murmuring or complaining. Ni kutulia mahali pamoja pasipo kunungunika. You are waiting in one area. It is remaining in one point. Remaining in one point without murmuring and without complaining. That is what we call waiting. Kukaa mahali pamoja na umekaa pale, roho yako haijakwasika na hujanungunika. Such as what we call waiting upon God. Na imani yetu huwa na nguvu. Let me tell you, unakuta mtu leo hakuji kanisani, leo hakuji maombi, leo hakuji mikesha, mtu afungi, kwa maana they are not waiting on God. Alikuwa nadhani baada ya kufunga siku tatu Mungu atakuja, lakini baada ya kufunga siku tatu Pastor Kairo amekuja amekwambia let us continue with other 30 days za maombi. Kwa sababu nini? As long we are still waiting on God. We are still waiting on God. It is standing in one area. Ni kusimamia mahali pamoja without complaining and without murmuring. I release that grace of waiting on God. Why are you waiting on God? Because already you know that God cannot change and God cannot lie. Mungu akupe neema, utapatikana kwa ibada. Either alikuja ama hajakuja.
Patikana kwa maombi. Matoleo yako haitaisha kutoka. Hautabadilisha Mungu, hautamfananisha na kitu. The reason why you are waiting on God. Maandiko inasema patiently endured, he obtained the promise. Ili upokee kile Mungu amesema, lazima ulipe gharama. Abrahamu tu, Mungu alimwambia kwa sababu ya kuvumilia na kungojea kile nilikuahidi nitakupatia. Jioni ya leo, as you wait on God, as you pay the price, you will obtain the promise. You will obtain the promise. Kuna siku inakuja utaambia watu, hivi ndivyo Mungu amenifanyia. Wengine hata utakumbuka kuambia, watakuona watasema, na hakika Mungu amekuonekania, na hakika Mungu ako pamoja na wewe, kwa sababu the Lord will give you what he has promised you. Abrahamu hakuambia niko na mtoto, walikuja kuona mtoto. Sara hakuambia nimebeba mimba, waliona mimba ya Sara, hawakukuja. Abrahamu hakuambia kujeni chai ya mtoto, hao ndio walijileta. I wish they could have known ile gharama, kile kilio, ile aibu Abrahamu na mke wake walipitia, but finally walipovumilia, Bwana aliwapatia kile alichoahidi. Pokea neema ya kungojea Bwana, pokea neema ya kusimama kwenye pengo, pokea neema ya kutulia mahali pamoja pasipo kurandaranda. Vitu vya Mungu havina haraka. Muujiza wa Mungu hauna haraka. Kibali cha Mungu hakina haraka. Usijikompie na watu, usikimbizane na watu. May you run your own race. Kimbia mbio yako peke yako. Wale wana haraka mwambie, baba, pita njia, wewe kimbiza gari, uende kule unakwenda. Yangu, I am slow but I am sure. Enda, masaa yangu inafika. Masaa yangu inafika. Imani yako inaongezeka as you continue waiting on God. You need faith to obtain the promise. Ili upokee kile Mungu amekuahidi, unapokeanga na imani. Na ndio maana maandiko yanasema ni vigumu kupendeza Bwana pasipo imani. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaiah, Isaiah 40 verse number 31. Abrahamu alipogojea kwa kuvumilia, alipogojea kwa kuvumilia, alipokea kile Mungu alikuwa amemwahidi. Ujifunze kugojea Mungu. Ujifunze kusema mahali hapa sitatoka, nitakungoja Mungu. Unasimama na neno la Mungu. You stand in the word of God. Kuna mtu anakuambia nimechoka mimi. Unachoka kwa kungoja. I wish ungejipatia nafasi. I wish ungemuuliza Naamani. I wish you could have asked Naaman. Alikuwa amechoka na kuingia kwa mto mara 7. Alikuwa anaona ni kijinga kutumbukia kwa hiyo maji ya Jordani. Maana aliingia mara ya kwanza hakuna kitu kilitendeka. Akaingia mara ya pili hakuna kitu kilitendeka. Na alikuwa komanda. Akaambia wale maskari, order, hii ni ujinga tunafanya, wacha turudi kule tumetoka. Lakini askari wakamwambia, mkubwa, we beg of you, ingia tu mara ya tatu. Anaingia anasema hii ni ujinga, hata hakuna dalili. Akaingia mara ya 4, mara ya 5, mara ya 6, akasema hapa liwalo na liwe, mimi si mtoto kufanya kijinga. Wakamwambia mkubwa, umebakisha tu one round, one round, one round. Akaamua tu kuingia kwa sababu ya kuvumilia mara ya 7. Maandiko inasema ngozi yake ilitoka kama ya mtoto. Kuna vitu vinapatikana tu. Hey my God. Kuna miujiza tu. Kuna breakthrough zinapatikananga Wakati mtu amengojea. Wale wamama ambao wanataka kupata mtoto lazima wangojee siku zao. Hakuna kimuujiza muujiza. Inaitangwa kugojea siku zako za uzao. Unangojea ukiangalia hiyo si hauwezi ukakimbiza unless ungojee. Maandiko nasema but they that wait upon the Lord, wale wanaomngojea Mungu, Mungu atawapa nguvu mpya. If you need more power, you can get God's power. Utapata nguvu tu the more you wait on God. Nikasema imani yako, your faith will always become stronger as you keep waiting on God. As you keep waiting on God. Wale wanaomngojea Mungu wao, maana the Lord shall renew their strength. The Lord shall renew their strength. Mpendwa, unapokaa kwa wokovu ukiambia kitu kimoja, God always renews your strength. Mungu anakuanga anakupa nguvu mpya. Waiting on God, it is trusting in God. Is having confidence in God. Ni kukuwa na uaminifu wa Mungu. Waiting on God is having confidence in God. Ni kule kuwa na certainty that I know God is here. Na ndio maana Danieli anasema, na wale wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya makubwa. Na maana anasema wale wanaomgoja Mungu wao wanapewa nguvu mpya. They are given new power. It doesn't matter mahali niko, ninaona kule Mungu ananipeleka. Naona kile Mungu anataka kufanya. Ninaona ile miujiza Mungu atafungua. Mpendwa, ninajua unahitaji muujiza. I know you need miracle. But utahitaji ugojee huo muujiza. Utahitaji ugojee. Na kama utataka kugojea, utatafuta kuzimu. Okay, watu wanasema mimi nangojea Mungu. Okay, unangojea Mungu. How are you waiting? Unangoja Mungu aje. Njia ambazo tunamgoja Mungu nazo. Areas where we wait God on. Tunangojea Mungu wapi? Number one, we wait God on our knees. Tunamgoja Mungu tukiwa kwenye magoti yetu. In the book of First Kings chapter 18 verse number 42. Elijah, huyu ni mtu wa maombi. Elijah ni mtu ambaye ametangaza mvua miaka 3.5 ikapotea, na kisha akatangaza jinsi Mungu atakavyotuma mvua. Maandiko inasema baada ya Mungu kumshindania Elijah, so Ahab went up to eat and to drink. Unaona? Ahab akaamua kupanda kwenda kukula na kukunywa. And Elijah went up to the top of Carmel. Naye Elijah akapanda juu ya mlimani. And he cast himself down upon the earth and put his face between his knees. Aliweka miguu yake hapa. Hapa. Unajua siku hizi watu hawapigi magoti. Hata wewe siku hiyo ulipiga magoti, I don't know why. People are not genuinely seeking God. Aliweka miguu yake, kichwa chake katikati ya miguu, kipaji chake kikaangalia chini. Watu wameenda kukula. Elijah ako pale. He is waiting God of miracle. Mawazo yake na roho yake na mwili yake iko connected kwa Mungu. Kuna mtu anasema nangojea Mungu aniinue. Have you taken time to wait on God on your knees? Ukachukua siku kadhaa ukajiombea wewe mwenyewe, Hapo nimefika ni wewe, na nyuma yangu sijui nitarudi wapi, na mbele yangu hakuna kitu ninaona sasa, na kushoto na kulia, wewe Mungu, sina uwezo wa kuona. Hapo nimebaki ni wewe sasa. Elijah akaweka miguu, uso wake katikati ya miguu, akaweka hapo, akaanza kumwambia Mungu, masaa imefika ya wewe kuonekana. Ikiwa kuna mtu atatafuta Mungu, naye Mungu ataonekana kwake. We can only wait on God while we are on our knees. Verse number 43 inasema nini? Anasema, and he said to his servant, go up now, look towards the sea. And he went up and looked and said, there is nothing. He said, go again 7 times. Amekatalia kwa magoti. Mimi napenda hii. Mimi napenda hii. Mimi napenda hii. Anamwambia kijana yake, kutanyesha. Shida tunaongea vitu vikubwa but we are nowhere. Maana anasema nitafute na utanipata. Akaenda mara ya kwanza akamwambia niwe pia kitu ndĩrona. Hakuna kitu ninaona. As you keep waiting on God, your physical body will die. Lazima we don't touch God with our senses. Maanisha nawe utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. You don't love God with feelings. Lazima uache kuona kile watu wanaona, uone kile Mungu anaona. Verse number 44. And it came to pass at the seventh time that he said, behold, there ariseth a little cloud out of the sea like a man's hand. Sasa Elijah anaongeleshwa, ni kichwa kiko katikati ya miguu. Nini umeona? Asema sasa ninaona kitu kama kamkono. Hapo ndipo aliamua kichwa chake akasema, and he said, go up and say unto Ahab, prepare thy chariots and get thee down, that rain stop thee not. Naweza uone tu ile sauti sasa Elijah anaongea naye. Ameinua kichwa. Mtu ambaye ametoka kuonana na Mungu. Na ameenda waambie Ahab aandae magari yake kwa haraka, maana mvua isije ikamsimamisha kwenye barabara. Tayari amepewa nguvu mpya ndani yake. We can only wait God on our knees. Second area, tunamngojea Mungu katika matoleo. Acts 10:31. Acts 10, kuna mtu anaitwa Kornelio. Ameishi kutoa na ametoa na ametoa. Hakuwa anadhani kwamba masaa yake imefika. Ndiposa unakuta siku hizi mtu anatoa fungu la 10 miezi mbili anaacha, hata wengine hamtoangi. Kama tu mngengojea Mungu katika matoleo. Mkulima akingojea mazao yake anaanza kupata mazao baada ya muda. Maandiko inasema, and said Cornelius, your prayer is heard and your alms are in hand remembrance in the sight of God. Matoleo yako yamekumbukwa ama yamefikiwa na Bwana. Ukitaka kuona financial breakthrough, tolea Mungu. Mungu amekuweka, tolea Mungu. Kuwa mwaminifu kwa matoleo. Na jambo la mwisho, we wait on God as we intercede for others. Tunapozidi kuombea wengine, we learn how to wait on God. The Bible says in the book of Acts, Acts of an Apostle, chapter number 12, verse number 12. And when he considered the thing, He came to the house of Mary, the mother of John, whose name was Mark, where many were gathered together praying. Petro ameshikwa gerezani, lakini kuna watu wanagojea kuona nguvu za Mungu ndani ya maisha ya Petro. Lakini maandiko yanasema hawaongei tu, wanaomba wakiambia Mungu, onekana kwa maisha ya Paulo, onekana kwa maisha ya Petro, tunataka kukuona, ndĩrenda kukuona Mwathani. Tunahitaji intercessors. Unaombea watu wengi, Mungu, nataka nikuone ushago, nataka nikuone kwa mume wangu, nataka nikuone kwa watoto wangu, nataka nikuone kwa ndugu zangu, nataka nikuone Bwana Mungu, na ngoja nione, na ngoja nione ukiinua nyumba yetu, na ngoja nione ukiondoa aibu ya umaskini, na ngoja nikuone ukiondoa roho ya kutoelewana, na ngoja nikuone ukiniondolea aibu ya wazazi wangu, nataka nikuone Bwana. You can only wait on God as you intercede for others. You can only wait to see the breakthrough of God in me as long you are interceding for me. Sikiza maombi yangu nikiomba. Mungu bariki watu, bariki wa mama, bariki wazee, bariki vijana, bariki watumishi wako. Inua wanajeshi, wapatie nguvu, wapatie kiu ya kukutafuta. Wakati naona watu wanaomba na kuanga nangojea Mungu, I'm waiting, it will come. I'm waiting, it will come. I'm waiting, it will come. But I am waiting as I intercede for others.
Wewe unastahili, dunia yote inasema